Wazee wanasema kwamba jiwe lilopo katikati ya bahari halina haja ya kuogopa mvua. Kwa nini? Kwa sababu lipo ndani ya maji. Katikati haliogopi mvua, yenyewe ni maji. Kwa hiyo basi halina haja ya kuogopa. Huu ni mfano wa mtu ambaye ameamua kusimika maisha yake kwa Mungu. Ukiamua kujilinda ndani ya Mungu, ukawa na imani na Mungu, amini kabisa hata changamoto yoyote ije namna gani, tambua kwamba nguvu za Mungu ni kubwa kuliko hiyo changamoto. Siku zote wewe ukijua hivyo, ukiona tu dhoruba, fujo, si vitu gani vinakuja kwenye maisha yako vinakutishia, vinakuogopesha, jua tu kwamba nguvu za Mungu zina nguvu kuliko hilo tatizo lenyewe linalokuja. Kwa hiyo jisimike kwa Mungu kama ile jiwe ambalo lipo katikati ya bahari. Haliogopi chochote, haliogopi mvua wala nini, kwa sababu lipo katikati ya maji. Na wewe jiweke katikati ya Mungu, usikubali kabisa kujiondoa kwa Mungu. Utakuwa smart na tatizo lote linalokuja utaweza kulishinda, kwa sababu nguvu za Mungu zina nguvu kuliko hilo tatizo lenyewe ambalo linaweza kaja kwenye maisha yako. Siku njema.